Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Faru Fausta ambaye anaaminika kuwa ndiye faru mzee zaidi duniani amefariki akiwa na umri wa miaka 57 hapa nchini. Fausta ameishi maisha yake yote katika hifadhi ya Ngorongoro mpaka umauti ulipomkuta Ijumaa ya Disemba 27. Mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Dr. Fredi Manongi, amesema Fausta ndiye alikuwa faru mzee zaidi duniani. Hiyo ni historia kwa Tanzania. Tunahisi kifo chake ni cha kawaida kutokana na umri wake mkubwa. Madaktari wapo njiani, watatueleza hasa sababu ya kifo chake baada ya kufanya vipimo, anasema Manongi. Faru huyo jike alikuwa chini ya uangalizi maalum kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita baada ya afya yake kudhoofu na kuanza kushambuliwa na wanyama wakali mwituni. Wanyama wakali hususan fisi walianza kumshambulia na akapata vidonda vikubwa sana. Ilipofika mwaka 2016 ilibidi tumtoe porini na kumweka kwenye uangalizi maalum. Vidonda vyake vilipona, lakini afya yake bado ilikuwa dhoofu, hatukuweza kumrejesha porini. Faru Fausta licha ya umri wake mkubwa hakuwahi kuzaa, na hiyo inaelezwa kuwa huenda ikawa ni moja ya sababu ya kuishi kwake kwa muda mrefu. Faru wanakadiriwa kuweza kufikia umri wa miaka 37 mpaka 43 wakiwa porini na huweza kufikisha mpaka miaka 50 wakifugwa katika maeneo maalum.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.